Kwa hiyo kuna tofauti kubwa sana kati ya supply and demand na hizo support and resistance, na hiyo ndo aina kwenye supply and demand hatutumii kigezo cha kwamba price imejaribu kuvunja sehemu mara ngapi ndio ikashindwa. Kama hapa kichora hivi, hii uliochora hata kama ni zone hii, hatuwezi tukasema ni demand, hii ni support. Sisi hatutrade kwa kutumia support and resistance, si ndio? Sasa hii supply and demand ni gani?
Sawa.
Ni point ya msingi sana ambayo unapaswa kuijua. Supply and demand kwanza, before tujaingia ndani pale, supply and demand inavyokuwa obeyed, yani unavyoipata entry kwenye supply au demand, ile tunaita validation setup. Setup yoyote ile ambayo unaingia kwenye supply na demand inajulikana kama validation setup. Ile invalidation setup ni pale ambapo supply and demand zinafeli.
Okay.
Umenielewa mpaka hapo? Kumbe unatakiwa kujua kwamba supply and demand sio zote ni real. Sawa? Kuna muda unakuta supply and demand ina fail, wanakuwa wanaitumia ile supply and demand kama sehemu ya kuchukua liquidity pia. Ndio maana unatakiwa kuwa very careful kwenye forex. Umeelewana mpaka hapo? Swala la liquidity ni very very key. Kitrade kwa supply and demand tu peke yake bila liquidity, utajikuta pia unakuwa tu liquidity. Lazima ufahamu liquidity. Supply and demand peke yake haitoshi. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo tutaelezea sasa setup za aina gani ambazo utazitumia kwenye validation, setup za aina gani utazitumia kwenye invalidation. Sio kama tunaelewana. Hiyo ni moja ya ambayo natakiwa kuinote.
Ndio.
Kwa hiyo setups zote zimebase kwenye hivyo vitu viwili. Utakutana nayo macourse model si manini, yote yamebase kwenye hivi hivi vitu viwili. Sawa? Japokuwa kuna watu wanajaribu kutumia njia nyingine kuzielezea ili pengine zionekane rahisi zaidi, lakini wanakuwa bado wako mle mle.